Nani kwa Mungu? Wajua, usione umepata nafasi kubwa na jukumu huzidi kuwa kubwa, kila nafasi ikiwa kubwa, na ndio watu walikikimbia ukubwa, walikikimbia. Alimamu Abi Hanifa alipotauliwa kuwa kadhi, awe kadhi, alijibu akasema, mimi sifai kuwa kadhi. Kwa nini wewe ufai? Akasema, ikiwa ni kweli nimesema sifai kuwa kadhi, ni kweli sifai kuwa kadhi. Ikiwa ni urongo haya nsemayo, mrongo hafai kuwa kadhi. Sasa utamlazimisha yeye mtu awe? Manake ima muamini alolinena ni nini? Ni kweli hafai kuwa kadhi, hafai kuwa kadhi. Ima ukimwambia wewe ni mrongo, basi mrongo hafai kuwa kadhi. Subhanallah. Na yeye ndio imamu wa zama zake. Nini yote yuakimbilia responsibility, majukumu, kuwajibika. Najua na hapa nikikosea kidogo. Leo tutakosea mara ngapi? Leo ni viongozi wangapi wa Kiislamu waukosea Uislamu kabla ya Waislamu? Hawajali. Ukisimama jambo hili kuna maslahi, hawataki kujua kwa Mungu kuna nini, wako tayari. Hawako tayari kuzungumza kitu ambacho kwamba ni reality, ni ukweli. Ukweli ni hivi, hawataki kuwa nasihi walioko kwenye ngazi za uongozi. Jamanini, tatizo si jina, tatizo ni viongozi. Bado hamujakuwa na ukweli katika mnayoyasema, hamujataka kubadilisha. Mimi nakumbuka wate niwaelezee hichi kisa. Mimi Izzudin nilialikwa mkutano wa kisiasa, nikaambiwa umealikwa kama kiongozi wa dini. Kana ya khair, kama kiongozi wa dini twendeni. Nilipopewa nafasi ikawa mtu umealikwa dakika ni 3. Kaambia basi dakika 3 nkusema asalamu alaykum wa alaykum salam, yamekwisha. Wakanambia la, zungumza lakini kwa ufupi. Mimi nilipozungumza nikasema jamanini, kiongozi yoyote atakiwa awe na frame ya hii sura. Sura gani? Liilafi quraishin ilafihim rihlata shitai wasaif. Haya maelezo hayatuhusu hapa sasa. Falyabudu rabba hadha albayt. Mwenyezi Mungu atuamrisha tufanye nini? Tumwabudu. Kama viongozi wanavyotuamrisha tuwasikilize. Sasa Mungu ameamrisha sisi tumwabudu, lakini atuambia niabuduni kwa mambo mawili ya msingi ambayo unayafanyia. Wewe kiongozi watuambia sisi tukusikilize kwa mambo gani ya msingi utufanyiao? Huyu ni Mungu. Ilikuwa Mungu ataka akituambia niabuduni basi, hakuna lolote lingine linatakiwa lielezewe. Kwa sababu gani? Yeye ndiye Mungu, yeye ndiye aliyotuumba. Lakini pia ajipendekeza kwetu sisi, jamani, niabuduni. Tukuabudu ya Rabbi, unalipi wewe la kustahiki kuabudiwa? Sema mimi nina mambo mawili, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum. Vitu viwili vya msingi. Wewe kiongozi, usije na lugha yoyote ikiwa mambo haya mawili huna kwa watu. At'amahum min ju'in, hakikisha hamtu halali na njaa. Nani asolala na njaa? Wataka kutuambia lugha gani nyingine wewe? Tuondoshe njaa. Hakuna atakaye kungojea kuambiwa, kila mmoja atakusikiliza. Wa amanahum min khawf. Angalia miji ilivyokuwa na mageti. Fikiri tuko Israeli na Palestina. Peace of mind iko? Leo nani anaona uniform ya kiserikali akaona hala saa si haba? Kila ukiona gari ya polisi ndo uoga zaidi. Mwenyezi Mungu atuambia kwamba mimi nimewafanyia vitu viwili vya msingi. Hivi ndo vitu viwili ambavyo kwamba mwanadamu atakiwa asivikose mahma kallafatil amr, hata kwa thamani gani. Piga ua, lakini hakikisha watu vitu viwili watavipata: chakula, na chakula yaingia matibabu. Manake mtu akila kisha atakuwa mgonjwa, ameshiba sana, gesi lime. Chakula na matibabu. Leo hakuna chakula cha bure, hakuna matibabu ya bure, hakuna elimu ya bure. Sijui sisi ni kipi kilobakia cha bure, lakini kiko kimoja. Mkijua kipi? Pumzi. Basi ndo tulionayo, ndo tulionayo, alhamdulillah. Na pangine msishangae kukaketiwa bunge sasa namna gani watu watalipia pumzi. Ndio yalobakia.
Sasa Mwenyezi Mungu ametutaka sisi tumwabudu, na wewe ambaye hukutuumba, kwa nini watutaka tukusikilize na mambo haya? Waweza kutusaidia katika haya mawili na hutufanyii, bali wewe imekuwa ni kikwazo. Viongozi wengi hivi sasa ndio vikwazo za sisi. Mimi juzi mwanzo wa corona hapa niliomba mambo mawili kwa serikali. Jamani, ni serikali wenzetu walipwa, nyinyi hamuwezi kutulipa, lakini tuondosheni angalau ushuru katika vitu viwili, umeme na maji. Ndio mwanzo kuwekwa maji. Unajua maji mwanzo kuwekwa kulipia ushuru limeanza wakati wa corona, watu huondolewa, sisi ndio huwekewa. Ilikuwa maji tupate bure, maji bure hatupati, na yamekuwa hayanunuliki. Sasa mutakuja na lugha gani ya kuweza kuambia watu nisikizeni, tafadhalini, nina mazuri? Si ni wewe hivi sasa umetufanyia nini? Ni lipi ambalo kwamba waweza ukalizungumza likakubalika kweli? Wallahi hutuba yangu hawakuirusha kwa sababu ilikuwa kweli, haiwafai. Kawaambia musirusha, lakini ukweli ni hunu. Yoyote wewe ndani ya nyumba yako wataka nyumbani usikilizwe, hakikisha watoto wala vizuri, watoto wapata peace of mind. Sio wewe kila ukiingia kuamrisha kuamrisha watu ndaa huwaua, wewe umekuja na mahangovu yako wataka kutoa instruction, hakuna ataka kukusikiliza. Lakini hakikisha watoto wapata chakula vizuri, watoto walala kwa amani. Wallahi usiseme chochote, fanya hivi tu utasikia baba ataka maji, kila mmoja atakukuetea. Lakini ita swa yeye niletea na mimi mai, kila mmoja ataitia duko. Ndio hali tuishio na viongozi wetu. Si kuwa sisi si watuifu, lakini hawatufanyi sisi tukaweza kuwakubali kuwafanya nini? Kuwatii. Hebu mfanye mtu ajione kwamba wewe umemtambua. Juzi kulikuwa na mkutano wa baadhi ya mashekhe, akasema bana, tunataka tuzungumzie masala ya chama fulani. Na mimi nimo kwenye hiyo grupu. Nikawaambia mimi ningekuja kuzungumzia, lakini je, mimi nakubaliwa kwamba ni mwananchi? Si unao kitambulisho? Kaambia kuwa na kitambulisho kwamba huna budi, lakini kukubaliwa kwamba mimi na mwajua nyinyi kwanza kama mimi muamu hii Kenya nzima waweza kusafiri saa utakazo, ila kwenda Lamu. Kwenda Lamu peke yake ni sani watakazo serikali, sio tutakazo sisi. Hupiti. Kuna mahala kwaitwa Gamba, ukifika we mpaka wakuruhusu wao. Kenya nzima hakuna mahala ila boda. Lakini pale utafikiri wewe utakuingia nchi nyingine, huingii utakapo. Na ajabu sasa, mimi ni Muamu, kitambulisho changu kimeandikwa ni Muamu, atoka Waite kutoka Meru na gari yake akia hupita tu. Haya ndio watuchomao, haya ndio watuonao kwamba sisi tunabaguliwa, hatukubaliwi kwa maana ya Kenya. Gari za kubeba bofulo, za kubeba chakula zote zitasimamishwa pale. Gari za Meru 11 zitapita tena na saluti zipigiwe. Mtu ametoka kaunti ya huko, sisi we kwa kwetu, tuko kwetu Coast, tuoneshwa idhilali, tuoneshwa unyonge, tuoneshwa unyanyasaji. Kisha leo nyinyi mnataka tuketi na nyinyi katika meza moja tufanye tofauti, tunegotiate na nyinyi. Sisi kwenu kama nani? Mwanzo tukubalini, tupeni haki zetu, kama na sisi tujijue, na sisi kweli twaweza kushiriki, twaweza kuzungumza kwamba sisi tumekubaliwa. Hamuja kutukubali, mwatufanyia mtakayo nyinyi, mwafanya yale yaingiao nyinyi tu katika akili, kisha muje leo mwatuambia tunataka sijui mkiunge sijui kitu gani, hatuungi chochote. Mwanzo tukubaliane, tukubalini kwamba sisi ni haki. Leo mimi nikitaka kitambulisho, babangu amezaliwa Kenya, babu yangu amezaliwa Kenya, babake babu yangu amezaliwa Kenya, ati mimi ni lazima nitoe dethi sijui na nani? Hiyo Kenya haijawa Kenya, wao wamezaliwa. Wewe ulioko kwenye hicho kiti pengine tukukitafuta tafuta umemixi baina ya huku na huku, ni haki hiyo? Sasa mwanzo tukubalini, mtupe zile haki ambazo kwamba sisi zitatakiwa, baadaye yalla taalu shati nikubali mwanzo. Angalia Qur'ani yatuoneshaje? Mwenyezi Mungu aliwamwambia mtume amwambie qul ya ahlal kitabi, mwanzo kubali wao ni ahlal kitabi, taalu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, kuna jambo sitokubaliana sisi na nyinyi, nyinyi hamtukubali kwa lolote, tutakaaje na nyinyi? Angalia Qur'ani yatufundisha jamanini. Hawa viongozi wengine wa dini sijui watumia kitabu gani katika mfumo. Qul ya ahlal kitabi taalu Ila kalimatin sawain bainana wa bainakum, ndoni kuna kitu sisi na nyinyi twakubaliana, sisi na wao hatukubaliani kwa lolote. Tukae kivipi? Tukae kwa mtazamo gani? Kwa hiyo mambo haya jamanini, ndio muhimu, na mambo haya yakikosekana ndiyo dhulma kubwa ipatikanao ndani ya miji, na ndiyo iletao bughdha, iletao kukatana, iletao kutengana, na ni ukosefu wa usimamiaji kisa.